Hii ni shule ya uhandisi, mahali ndoto zinaanza rasmi. Mikono inajenga kesho mpya.
Mtazamaji wa Mhandisi TV, karibu. Hii ni shule ya uhandisi, ni kipindi ambacho kinakwenda kukufundisha masuala mbalimbali kuhusiana na teknolojia mbalimbali za kihandisi zinazotumika katika miradi mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi. Na leo hii tupo katika daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo serikali inajenga kwa zaidi ya shilingi bilioni 716. Na hapa tunavyozungumza daraja limeshakamilika kwamba iko 100% ya ukamilifu wake, na mapema tu tarehe 19 mwezi Juni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kufungua daraja hili na kufungua rasmi kwa ajili ya kuanza kutoa huduma kwa watu wote ambao wanatumia njia hii. Leo hii tunakwenda kuzungumza na mtaalamu ambaye yeye kuanzia mwanzo wa ujenzi wa daraja hili alikuwa hapa. Yeye ni mhandisi mshauri, anaitwa Abdulkarim Majuto, ambaye atatufundisha sasa teknolojia ambazo zimetumika katika ujenzi wa daraja hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa daraja hili. Hivyo usiondoke. Mimi ni James Lerombo, karibu.
Hii ni shule ya uhandisi, mahali ndoto zinaanza rasmi. Mikono inajenga kesho mpya. Hapa tunatengeneza njia.
Mtazamaji karibu. Na hapa sasa niko na mhandisi ambaye yeye ni mtaalamu wa daraja hili. Naweza kusema ameshiriki kuanzia hatua ya awali mpaka leo hii tuko 100% ya ukamilifu wa daraja hili la Kigongo Busisi. Lengo letu hapa ni kutupa shule ya uhandisi. Engineer, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Jina lako?
Jina langu ni Abdulkarim Majuto, ni mhandisi mshauri wa mradi huu wa daraja la JP Magufuli.
Engineer, hongera. Kwanza hongera kwa kazi nzuri, mmekaa hapa kwa miaka yote na daraja limekamilika leo hii.
Asante sana, nashukuru sana.
Siri ya ushindi ni nini, engineer?
Siri ya ushindi ni kuweza kuwa mzalendo. Kikubwa ni uzalendo. Ukiwa mzalendo basi utapenda kazi iwe nzuri na mambo yote yataenda vizuri.
Lengo letu la sisi kuja hapa engineer, sisi kama Mhandisi TV ni kujifunza kwa kina teknolojia ambayo imetumika katika ujenzi wa daraja hili mpaka leo hii tuko hatua ya ukamilifu. Teknolojia gani imetumika? Lakini kabla ya hapo mimi nitamani kujua uzoefu wako katika uhandisi mpaka leo hii umekabidhiwa daraja la Kigongo Busisi kuanzia hatua ya awali mpaka hatua hii ambayo leo hii tunajivunia kwa pamoja.
Nashukuru sana. Binafsi safari yangu ya uhandisi niseme ilianza vizuri sababu baada ya kuhitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliweza kushiriki kwenye mradi wangu wa kwanza kabisa wa barabara ulikuwa Sam Nujoma. Sam Nujoma ni barabara kutoka Ubungo kwenda Mwenge. Ni barabara mpaka sasa hivi umeona imedumu na iko vizuri na katika barabara ambazo zenye viwango vinavyozungumziwa hapa Tanzania. Lakini baada ya hapo niliweza kushiriki kufanya kwenye sehemu mbalimbali za kiuhandisi. Nimefanya kwenye kiwanda cha Twiga Cement, uzalishaji wa cement, lakini pia nimeweza kufanya kwenye miradi mingine tofauti tofauti. Kikubwa zaidi kwenye miradi mikubwa ambayo ya kimkakati nilishiriki kama nilivyoshiriki hapa kujenga, kusimamia mradi wa daraja la Kigamboni ambalo sasa hivi linaitwa Nyerere Bridge. Kwa hiyo pale nilishiriki vizuri, nikafanya kazi vizuri. Baada ya pale nikaenda nchini Rwanda, pia nilienda kule kusimamia madaraja mawili, nikarudi nchini. Baada ya kurudi hapa basi mradi ambao nilikuwa nao sasa hivi tangu 2020 Januari mpaka leo hii nipo kwenye huu mradi. Nilianza nao siku ya kwanza kabisa, lakini pia natarajia siku hiyo Mwenyezi Mungu akipenda ya ufunguzi, tunasubiri tarehe 19 Mheshimiwa Rais akija, basi na mimi nitakuwa katika miongoni wa kukabidhi kazi ambayo tulifanya kwa muda wote huu.
Hongera sana engineer. Na mafanikio tunaona na kazi inaonekana, wala haina haja ya kuongea sana kwa sababu kazi inaonekana. Lakini mimi nilitamani kingine nijue kwamba uliwezaje kupenya penya huko mpaka Rwanda mpaka kwingine huko. Siri ni ipi hasa? Kwa sababu wahandisi wa Kitanzania wako wengi, lakini tumekuwa tukitumia wengi kutoka nje. Lakini kingine, majukumu yako hasa ni yapi hapa?
Sawa. Mimi kuhusiana na kupenya ni swala la kwamba kuwa na uzalendo. Ni injinia ambaye unakuwa unatekeleza kile ambacho umepewa ufanye na mabosi zako. Lakini kingine kikubwa ni kwamba nilikuwa mvumilivu wa kuweza kuvumilia kufanya mradi mwanzo mpaka mwisho, sababu wahandisi wengi nchini wanakuwa wanashiriki kwenye miradi lakini hawamalizi miradi. Kwa hiyo anaanza na mradi, kwa mfano mradi huu tumefanya, hii ni mwaka wa 5 na miezi karibu takriban 4.
Kwa hiyo tumekuwa na wahandisi wengi wamepita hapa, wakipata kazi nyingine wanakwenda, wakipata challenge kidogo wanaondoka, lakini mimi nilikuwa ni mhandisi ambaye nilikuwa mvumilivu wa challenge. Ni kwa maana kwamba nilikuwa nakaa mwanzo wa mradi mpaka experience ile ambayo inayotakiwa kwenye kazi husika. Nilikuwa sina vipengele vipengele vya kujifunza, nilikuwa najifunza mambo yote kwa pamoja. Kwa hiyo hilo pia nadhani lilinisaidia kuweza mabosi wangu kuona kwamba nina uwezo wa uvumilivu, lakini pia na perform, ndio maana wakawa wananipa nafasi ambazo ni kubwa zaidi na zaidi. Kikubwa kingine ni kwamba niliweza baada ya kutoka chuo kikuu ndani ya miaka 3 nilifanikiwa kupata usajili kama professional engineer mapema sana. Na kipindi kile professional engineers walikuwa wachache sana, sababu mimi namba yangu ni 31, 37, 3137. Sasa
Sasa hivi tuko zaidi ya 44,000.
saizi zaidi ya 44,000. Imagine kwamba wakati mimi nachukua usajili walikuwa wahandisi wengi sana ambao walikuwa hawajasajiliwa. Kwa hiyo mimi niliona umuhimu wa kuwa na usajili mapema, nikasajili kama professional engineer. Pale ndo nilipoanza kupata nafasi ya kufanya kazi kama senior engineer na kuweza kubobea zaidi.
Ni faida ya kujisajili ni ipi? Labda kuna wengine hawajui bwana. Kuwa professional engineer faida ni ipi? Maana nasikia kuna wengine wanafanya kijanja janja. Faida ni ipi hapo unaweza kujivunia wewe?
Faida ya kusajiliwa kama professional engineer ni kubwa kwa sababu cha kwanza unafanya kazi kama engineer rasmi na unakuwa unaitwa kama wewe engineer. Maana kabla hujasajiliwa unakuwa ni graduate na unakuwa hujisikii na kujivuna kama mimi sasa ni engineer professional ambayo naweza nikafanya kazi na nika deliver kile ambacho ninachostahili kukifanya. Lakini pia ni kwenye swala la kupanda rank. Ukiwa professional engineer, ERB ina miongozo. Ukiwa professional unaruhusiwa kuweza kufanya kazi za kuwa senior, kazi ambazo engineer wa kawaida hawezi kufanya. Kwa hiyo kuna position humu kwenye miradi ambayo unatakiwa ufanye kama senior engineer, nyingine unafanya kama junior. Usiposajiliwa siku zote utabaki kuwa ni junior na hutoweza kupanda kielimu, kitaaluma, na pia huwezi kupanda hata kimaslahi kwa maana ya mishahara, sababu rank ya professional ni kubwa kulingana na rank nyingine ambazo hujasajiliwa.
Hongera sana. Tuzungumzie teknolojia ambayo imetumika katika ujenzi huu wa daraja la Kigongo Busisi ambalo leo hii liko 100% ya ujenzi wake, na tunatarajia kumuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akizindua daraja hili mapema tu tarehe 19 mwezi Juni. Teknolojia gani imetumika hapa kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama Mhandisi TV hii leo?
Kwa swala la teknolojia, kwa kweli kwenye mradi huu hata mimi kuna teknolojia ambazo nimejifunza juu ya hii utaalamu niliokuwa nao wa madaraja, lakini hapa kuna teknolojia mpya ambazo nimejifunza na nimeweza kuzifahamu ambazo zitaweza kunisaidia zaidi kwenye kufanya kazi zingine za ndani na nje ya nchi. Teknolojia ambazo zimetumika hapa, ya kwanza kabisa ni wakati tunaanza ujenzi huu. Wakati tunaanza ujenzi wa daraja, wakati sehemu hii ilikuwepo ni ziwa tupu. Imagine kwamba ni ziwa, hakuna structure yoyote ambayo ipo kwenye ile eneo.
Unaona maji tu.
Unaona maji tu mwanzo mwisho, unaona maji. Pale tulitengeneza daraja ya muda ambalo ni la chuma, tunaita temporary bridge, ambayo baada ya hapo tukaanza sasa kutengeneza daraja kuu kupitia daraja lile wezeshi ambalo ni la muda. Pale tulikuwa tunaweka nguzo za msingi, nguzo ndogo zile za msingi chini ambazo zilikuwa zina urefu unaenda takriban mpaka mita 66 kwenda chini, inapita chini kabisa ya maji inaingia kwenye ardhi ya chini ya maji.
66 kwenda chini.
Mita 66 kwenda chini. Hizo nguzo baada ya hapo tulikuwa tunatengeneza kitako ambao tunaita pile cap. Hii pile cap ni kama vile, nichukue mfano wa stuli. Stuli unavyokuwa umekaa inakuwa ina miguu minne tulivyozoea. Ile miguu minne juu yake kunakuwa na kile kitako ambapo mzigo ndio unapokaa pale. Ule mfano ndio mfano wa nguzo hizi 67 zilizokuwepo kwenye huu mradi. Ni kwamba zinakuwa na nguzo ndogo ndogo, ni mfano wa zile miguu ya stuli ambazo juu yake unakuwa na kitako.
Huyu stuli.
Sasa kile kitako maana yake ni nini? Kila nguzo moja chini hapa ambao unaiona hizi 67 chini zina nguzo ndogo za msingi ambazo zinakuwa takribani kutokana na nguzo zinakuwa ni 12 mpaka 20. Sasa zile nguzo ndogo ndogo juu yake kunakuwa kuna kitako ambayo tunaita pile cap. Teknolojia ya kwanza ya hapa kwenye mradi huu tuliweza kuipata na kuivuna ni namna gani ya kuweza kutengeneza kile kitako ambayo tunaita pile cap.
Na hicho kitako ndio ambacho ukipita kwenye meli unakiona. Huwezi kuona zile nguzo za msingi zile ambazo ziko 20 chini zinaenda mita 66, huwezi kuona sababu zipo ndani ya maji. Kile kitako ambacho unachokiona ukipita kwenye chombo cha ziwani huku ndio inaitwa pile cap. Sasa ile namna ambayo tulikuwa tunajenga hapa ni teknolojia mpya kabisa kwa Tanzania, ni mara ya kwanza kutumika. Lakini huyu mkandarasi ambaye ni CCECC, huyu mkandarasi pia ni mara yake ya pili kutumia katika miradi yake ya duniani, kwamba alishafanya kwenye mradi huko nje na mradi mwingine ndio huu alifanya hiyo teknoloji. Ilikuwaje hiyo teknoloji? Hii teknoloji ilikuwa ni kwamba hatukuweza kutoa maji. Tulijenga hiyo pile cap na hizo nguzo za chini tukiwa tuko juu ya maji. Kwamba kawaida hata nilivyokuwa daraja la Kigamboni na hata madaraja mengine ya Tanzania ambayo yalikuwa yanajengwa, ilikuwa wanatumia kuweka uzio nne au duara. Baada ya hapo wanakuwa wana pump out maji, wanatoa maji. Kwa hiyo inabakia sehemu dry, yani sehemu tu ya kawaida pakavu, ambapo pa nje pembeni pamezungukwa na maji. Sasa pale ndio mnaweza sasa mkafanya shughuli zote za kunyanyua ile nguzo. Lakini hapa hatukufanya hivyo. Tulikuwa tupo juu ya platform kwenye hilo daraja hilo la muda, tukawa tuna mashine, tuna jack ambazo tulikuwa tunashusha structure ambazo ni ngumu kuelezea hapa. Kwa hiyo ile pile cap ilikuwa inatengenezwa kwa kutumia jack ambazo zilikuwa zinashusha ile structure mpaka chini katika level ya maji. Baada ya hapo sasa tunatengeneza walling, ndio maana inaitwa PC house, pile cap house. Ni nyumba kabisa kasoro juu ambayo ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa tunaweza kufanya shughuli zote tukiwa juu pale ya maji na tukatengeneza hizo structure, baadaye tukatoa tukainuka kwenda juu. Kwa hiyo hatukusumbuka wala kufika kuona kwamba bedding ya ziwa ikoje, hatujafika. Lakini pia na kwa ziwa hili ilikuwa ni ngumu kutumia hiyo njia kwa sababu hili ziwa chini lina tope. Na hilo tope lina takribani, kuna sehemu inaenda mpaka mita 6, ni tope peke yake. Ndio maana hapa ni ngumu sana kuweza hata chombo kikitumbukia humo ni ngumu sana kutoa sababu kinaingia kwenye tope. Lakini pia ndio maana kuna mazao mengi ya sangara na sato sababu ni tope iko chini. Kwa hiyo kwa njia hizo ambazo tulikuwa tukifanya kwenye madaraja mengine kwa hapa isingewezekana, ndio maana tukatumia teknolojia hiyo mpya.
Mlikuwa mnamwagaje zege kwenye maji sasa? Kwa sababu mwisho wa siku hiyo nasema hiyo pile cap tunaona kama ni zege. Iliwezekanaje kumwaga zege kwenye maji wakati baada haijakauka? Elezea kidogo hapo chini.
Sisi zege yetu hapa sio zege ile ya kawaida ambayo tumezoea kuiona huko mitaani. Hii zege hapa ni zaidi ya pilau sababu ina viungo vingi tofauti. Na hivi viungo ni kwa sababu ya kuhakikisha hii zege inaweza ikadumu ikakaa kwenye maji na ikaweza kukauka ndani ya muda ambao unaotakiwa. Lakini tulikuwa tunatumia, kuna njia ambazo waliosoma physics tunasema displacement. Sababu maji na zege tukiangalia density ipi na density kubwa, kwa hiyo displacement inafanyika tunapokuwa na density inatusaidia zaidi. Kwa hiyo ile zege ilikuwa inaweza sehemu ambayo inaingia ndani ya pipe ilikuwa inaweza kwenda ku replace sehemu ya maji na maji yakatoka sababu ya uzito wa hiyo vitu tofauti. Lakini pia baada ya kuinua nguzo sasa kuna teknolojia nyingine ambazo tuliendelea kuzitumia hapa ambazo kwa kwetu ilikuwa ni faraja na furaha kubwa sana. Kwenye daraja la katikati main bridge ambapo tunatarajia kwamba meli zitakuwa zinapita hapa na kutoka nguzo moja mpaka nguzo nyingine hapa ni mita 160. Lakini kutoka kwenye level ya maji mpaka kwenda kwenye deki ambapo gari zinapita ni takriban mita 17. Kwa hii sehemu ndo tunategemea meli zipite. Kwa hiyo imetengenezwa hii sehemu maalum tunaita main bridge. Ina jumla ya mita 520. Hii sehemu ilivyokuwa ikijengwa huku juu baada ya kutoka kwenye nguzo sasa tunajenga sasa ile deki. Deki yake hapa ni teknolojia ya kisasa ambayo tunaita extra dose box girder. Na hii ni teknolojia mpya. Na ilivyokuwa ikijengwa hii inajengwa kwa tunachukua tunatumia mashine maalum ambazo zinakuwa ni hanging system, zinakuwa zimekaa juu huko huko.
Inaning'inia huko juu.
Inaning'inia juu kwa juu. Hizo mashine ambazo tulikuwa tukiziweka zilikuwa zina uwezo wa kukaa juu. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunasafirisha tu kutumia crane nondo, tunasafirisha na zege juu, yenyewe ina Inatumia mashine, tunajenga ikiwa juu huku ikiwa inatembea kufuata kwenye nguzo nyingine. Kwa hiyo hii box girder tutumia teknoloji ya kisasa kabisa ambapo hatukuweza kuweka zile tunaita scaffold. Scaffold ni kama mirunda. Mirunda ile ambayo tukijenga magorofa mitaani tunaweka mirunda ili kuweza kushikilia ile slab.
Ile slab au ile zege ambayo inamwagwa ile.
Ile slab inamwagwa juu. Sasa hapa hatukuwa na mirunda wala hatukuwa na zile scaffolding, maana ni chuma ambazo ni mbadala wa hiyo mirunda. Matokeo yake tuliweza kutumia hizo teknoloji za kisasa kuweza kujenga hii box girder ambayo iko kwenye mita 520. Na tunazungumzia box girder, hiyo ni nyumba. Ni nyumba ambayo ipo juu kabisa ya daraja. Hapa tuliposimama kwa chini kuna nyumba ambayo height yake ni mita 5.4. Imagine nyumba ambazo tunazoishi, ukiangalia clearance kuanzia kwenye sakafu mpaka kwenye ceiling ni takriban mita 3, lakini yenyewe ina mita 5.4. Karibu ni nyumba moja na gorofa juu. Ndio eneo lote hili lililokuwepo hapa ni jumba ambalo hang lipo juu kabisa, na ndio lilotumika kutengeneza kwa teknolojia ya kisasa ambayo tulitumia hapa kwenye huo ujenzi. Lakini zaidi ya hapo, teknolojia nyingine ambazo tuliendelea kuzifanya ni kwenye approach bridge. Hapa nilikuwa nazungumzia mita 520 ambayo ni ya main bridge, lakini daraja la mita 3000,
Kwa maana kilomita 3.
kilomita 3. Sasa kilomita 2480 iliyobaki ambayo ni maingilio ya daraja kwenda kwenye hii main bridge ya mita 520.
Main bridge unamaanisha katikati pale bila shaka.
Katikati kabisa tuliposimama hapa kwenye zile nguzo ambazo zimebeba cable zinaonyesha bendera ya Tanzania, pale ndo main bridge. Pale ndo mita 520 ndio sehemu ambayo tuliosimama.
Hapa tulipo.
Hapa tuliposimama chini kuna nyumba huko ambayo ina mita 5.4 ambapo mnaweza mkatembea mko mkafanya sherehe mkarukaruka na nini. Huo eneo kubwa kabisa lilikuwepo chini, ambapo ingekuwa ni eneo la mjini mnaweza watu mkafikiria kufanya jambo lingine la kitalii sehemu hii. Sasa baada ya hapo kwenye hiyo approach bridge nayo tulichokifanya, njia kule ni tofauti ya ujenzi tofauti na huku. Huku ni box girder, lakini kule kwenye hizo approach tulitengeneza zile beam. Tulikuwa tunaita PS beam. Ni precast beam ambayo tulikuwa tunazitengeneza nje ya site, tunazisafirisha kwa vyombo maalum, zinakuja site, lakini zenyewe mashine inachukua pia inaziweka kwenye sehemu husika. Sasa wakati tunaziweka zile beam, kulikuwa kuna gap kati ya beam na beam kwa juu. Sasa ili uweze kutengeneza slab na yenyewe ilibidi kuweka chini bio scaffolding ambayo ni mirunda ili ishikilie hiyo deki kwenye hizo mita 2480 muweze kumwaga slab. Lakini hapa tukufanya hivyo, tulitumia teknolojia ya kisasa ambapo tulikuja na njia nyingine ambayo tulikuwa tunatengeneza precast slab ambazo zilikuwa zina ubora ule ule wa zege ambayo itawekwa hapo kwenye hiyo deck. Tukawa tumeziweka kwenye sehemu za opening zote tukaziba. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza platform ambayo ni uniform platform kote. Baada ya hapo tukawa tunasuka nondo na tukaendelea kumwaga zege. Lakini hapo chini kule ya maji hakuna chochote kilichokuwa kinashikilia kule kwenye hizo slab. Ni teknolojia ya kisasa ambayo tumeboresha methodologies za kazi ambazo tulikuwa tukizitumia kufanya kwenye miradi mingine, lakini hapa zimerahisishwa na kuweza kuhakikisha kwamba kwanza tuna save, tunaokoa muda wa ujenzi, kwamba tunatumia muda mchache sana kwenye kujenga ukitumia teknolojia mpya, lakini pia unakuwa una save gharama, sababu gharama inayotumika kwenye new technology ni ndogo kuliko kutumia teknolojia hizi za njia zile za kizamani. Lakini pia tulikuwa tuna uwezo kutumia teknolojia mpya, tunao uwezo pia wa kufanya quality ya kazi inayofanyika kuwa bora zaidi kuliko kutumia njia za kawaida. Na cha mwisho kabisa, teknolojia mpya inaleta muonekano mzuri wa hiyo structure. Kwamba kama unaona baada ya kumaliza kazi tulikuwa tukitoa sisi formwork zetu hapa, unaona kama vile watu wanakuwa wanauliza kwamba mbona kama hatuoni dalili ya zege, tunaona kama vile wamepiga nilu kwenye zege. Ile sio nilu, ni zege pekee ambayo ilikuwa baada ya kutoa zile forms, basi unaona muonekano unakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo teknolojia tulizotumia hizo hapa ni hizo, na cha mwisho kabisa nielezee teknolojia ambayo tumetumia kwenye ujenzi wa hizi cable. Hizi cable kama tunavyoona, hizi nguzo ambazo zimesimama hapa ni nguzo ambazo Ni fupi, hazijaenda juu sana kama ilivyokuwa kwenye madaraja mengine. Tunashuhudia kwamba hizi pylon zinakwenda juu sana, ambapo zinabeba cable nyingi sana, lakini hapa hizi pylon zetu zina mita 18 tu, lakini zimeweza kubeba upana wa mita 160 chini, kutoka nguzo moja mpaka nyingine mita 160 imebebwa na hii pylon ya mita 18 tu, na hizi nguzo unavyoziona ambazo ni cable. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama Watanzania wazawa tulikuwepo wengi hapa, tumefanya miradi mingi tofauti, lakini hapa kuna teknolojia ambazo hatujawahi kuzifanya kwenye miradi mingine, tumekuja kuzionea hapa. Hata Wachina wenyewe wapo baadhi walikuwa teknolojia ambazo tunazifanya hapa hawajawahi kuziona. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa tuna taratibu ya kwamba kila teknolojia mpya tunakuwa tuna presentation, kwamba anakuja mtaalamu ambaye ameshafanya hilo, anakuja na present. Kwa hiyo tunakuwa maengineer wote pale wazawa na maengineer wa nje, na tulikuwa tunashirikisha technician pamoja na mafundi na wale operator ambao watatumia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunakaa, tunaangalia kinachofanyika, watu wanaanza kujiandaa mapema kabla ya hiyo kazi kufika. Kwa hiyo mpaka kazi kufika, utakuta teknolojia wengi wameshaifahamu kwamba nini tunachoenda kukifanya.
Engineer, hongera sana, na bila shaka wahandisi huko walipo wamepata elimu hii nzuri ambayo umeipitia hapa. Elimu hii inaishia hapa engineer, au katika miradi mingine tutarajie nyie sasa ambao mmesalia kama Watanzania baada ya hawa kuondoka tutatumia katika miradi mingine inayokuja mbeleni?
Ya, wanavyosema elimu haina mwisho, utaalamu hauna mwisho. Tunaendelea kujifunza. Mimi mwenyewe hivi karibuni nimeweza kutembelea nchi ya Korea na China, lakini pia huko nilikuwa ni kwenda kwenye mambo haya ya daraja, mambo ya kihandisi.
Mambo ya kihandisi.
Tumeona huko ujenzi wanavyofanya kwenye madaraja ambayo tayari yameshakwisha. Ukiangalia teknolojia waliotumia huko ndio ambao tumetumia hapa, lakini pia na wao kule wanaendelea kutumia teknolojia zile ambazo sisi hapa tukutumia tuliona za kizamani, lakini unakuta na wao kule wanaendelea kuzitumia. Kwa hiyo tuko vizuri na ambao teknolojia tuliokuwa nayo kwa sasa ni teknolojia ambayo inatumika sasa hivi duniani, na kama teknolojia nyingine zitavyozidi kuja basi tutazidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo ombi langu labda kwa serikali ni kuweza kutoa nafasi kwa wahandisi wazawa zaidi ili waendelee kujifunza kwenye miradi hii ya mikakati. Tukipata mradi kama huo wahakikishe kwamba ERB walete sipu engineer wengi. Hapa walikuja wengi, walikuwa tulikuwa nao 12 walijifunza, lakini pia hawatoshi, walitakiwa waongezeke. Kwa hiyo ushauri wangu, tukipata miradi mingine ambayo serikali inaandaa ya kimkakati, ERB iweze kupeleka wahandisi wa kutosha kwa maana ya kujifunza, lakini serikali pia kupitia wizara zake iweze kupeleka wahandisi pia ambao wajifunze zaidi, lakini na sisi wengine ambao wametoka kwenye sekta binafsi pia wapewe nafasi ya kuweza kushiriki. Ukiona ni rahisi kufahamu hata kile unachofundishwa ukiwa shuleni. Kwa hiyo hilo ndio ushauri wangu mimi.
Engineer, namaliza na swali hili moja. Kuna wanasema daraja hili litadumu kwa miaka 100. Hem, toa elimu kidogo. Ikifika miaka 100 kwa maana daraja hili litakuwa sasa limevunjika. Tunataka elimu kidogo. Wanasema lifespan ni miaka 100. Ina maana gani hii kihandisi kwa faida ya mtazamaji wetu wa Mhandisi TV?
Daraja tunavyosema spani miaka 100 inamaanisha kwamba lina uwezo wa kudumu miaka 100, lakini linapoendelea kufanyiwa maintenance, kwamba hapa tulipo chini ya daraja tuna vitu ambavyo tumeviweka maalum. Unaona hizi cable kama unavyoziona, hizi cable zinashikilia hii slab kwa upana wa mita 160 160. Ina maana kuna mita 320 hapa takriban imeshikiliwa na nguzo hii moja unayoiona hapa na hizi cable upande wa huku na upande wa huku. Sasa usipoendelea kuzifanyia maintenance, na kuna sehemu ambayo tumeweka na kwa maana ya kwamba zifanyiwe maintenance. Kwa hiyo ile maintenance inavyofanyiwa, baada ya muda zinabadilishwa cable, zinawekwa nyingine, chini tuna bearing huku. Zile bearing nazo zinakuwa ikifika baada ya miaka 20 au zaidi, au ikitokea labda tatizo lolote, maana kuna shida nyingine zinatokea, labda tetemeko la ardhi au na nini, vitu ambavyo ni nje ya control ya kawaida ya mwanadamu. Kuna maintenance zinazofanyika. Zile maintenance zikiendelea kufanyika vizuri, daraja linaishi zaidi ya miaka 100. Tunashuhudia madaraja mengine yameishi zaidi ya miaka hiyo, na hili pia litaishi zaidi ya miaka hiyo. Kikubwa ni kuendelea kufanya maintenance ya daraja, lakini pia kuendelea kuliangalia daraja kwa maana kwamba tuna control room house tunajenga pande zote mbili zitajengwa na zitakuwa na kompyuta hapa na kamera, watakuwa wanaangalia daraja linavyokwenda. Kwa hiyo ni swala la uangalizi kwanza wa daraja, maana ya utumiaji, watu wanaotumia, lakini pili kuendelea kufanya maintenance ya vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike maintenance. Ipo maintenance manual ambapo TANROADS watakuwa wanaangalia namna gani hizi maintenance zitakuwa zinafanyika, ambapo imeandaliwa na mkandarasi na mhandisi mshauri wa mradi.
Kwenye daraja hili ulikuwa unatambulika kama nani tukimaliza, engineer?
Mimi kwenye mradi huu specifically nilikuwa materials engineer, lakini Kigamboni pia nilikuwa materials engineer, senior materials engineer. Lakini pia nimeweza kuhusika kufanya kazi kama msaidizi wa project manager, deputy project manager kwenye mradi. Kwa hiyo ni nafasi kubwa mimi kama mzawa, mradi mkubwa kama huu unafanya kama msaidizi na unaweza kushiriki moja kwa moja kwenye kufanya maamuzi ya mradi na kwenye kufanya kusimamia contract. Ni jambo ambalo ni zuri na ni sahihi kabisa kwa sisi wazawa. Kwa hiyo nashauri wa Tanzania, mainjinia wazawa tuendelee kuwa waaminifu ili tuweze kuaminika na kuweza kupewa nafasi za kushiriki moja kwa moja kwenye maamuzi ya miradi mikubwa.
Engineer, hongera sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji wa Mhandisi TV, huyo ni Abdulkarim Majuto ambaye yeye alikuwa mhandisi mshauri katika mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ambao leo hii tunavyozungumza liko 100% katika ukamilifu wake. Ametupa hapa nondo mbalimbali kuhusiana na shule ambayo elimu na teknolojia ambayo imetumika hapa kuanzia mwanzo wa ujenzi mpaka leo hii tunaona 100% ya ukamilifu wa daraja hili. Mimi ni James Lerombo, naendelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa Mhandisi TV. Hadi wakati mwingine.
Hii ni shule ya uhandisi, mahali ndoto zinaanza rasmi. Mikono inajenga kesho mpya, hapa tunatengeneza njia. Ni Mhandisi Online TV, naweka story kwa picha na video hivi.